Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujieni kila siku za Ramadhani baada ya sala ya tarawih, kipindi ambacho kinasheheni mashehe mbalimbali kuja kutufunza, kutuelimisha na kutuongoza katika mambo yetu muhimu ya dini yetu ya Kiislamu ili yatufae katika dunia yetu na akhira yetu. Na leo katika studio zetu katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani tunao mashekhe wetu Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Mahfudh bin Salim pamoja na Sheikh Salim Al-Mazrui kuja kutufundisha na kutukumbusha. Maudhui yetu ni ile ile ya jana, ikiwa ni mwendelezo wa maudhui ya talaka. Mashekhe, karibuni katika Kahawa ya Ramadhani.
Ahlan sahlan.
Barakallahu fik.
Busati letu limefunguliwa na maudhui yetu tunaiendeleza. Leo tunamkosa Sheikh Sultan hapa ambaye jana katuanzia maudhui yetu ya talaka. Mpenzi mtazamaji, tunakukumbusha ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kile kilichokuwa kipya ambacho kitakuja katika channel yako pendwa ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Naam mashekhe, jana tulizungumzia talaka, tukaona masharti yake, tukajua talaka ni nini, tukabainisha kuwabainishia watazamaji na Waislamu kwa ujumla utaratibu wa talaka unakuwa vipi, tukabainisha kadhalika majukumu, haki baina mume na mke baada ya kuachana. Leo tuangazie katika dondoo ambazo zinahusu jamii moja kwa moja katika kuzitunza hizi ndoa mpaka kufikia katika ile jambo, yani kuzuia kufikia katika jambo hili la talaka. Tuanze labda na jukumu la familia, wazazi, watu wengine katika kupatanisha wanandoa kabla kufikia katika talaka. Familia, wazazi, mawalii wana jukumu gani katika kuzitunza hizi ndoa kabla kufikia talaka? Sheikh Mahfudh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Salum, kuhusiana na swala la wajibu wa jamii katika kuzitunza hizi au wazazi katika kuzitunza hizi ndoa, nitarudi nyuma kwanza kidogo kabla sijafikia kwa wazazi ili nipate ule mtiririko mzuri kuhusiana na jambo hili. Katika hatua ambazo mume kwanza anatakiwa kuzichukua ili kusuluhisha hili tatizo la ambayo matatizo yanatokea baina yao, kwamba mume pia anayo nafasi kabla hajafikia kuitoa talaka, basi kuna hatua anatakiwa azipite na asikurupuke na kukimbilia kutoa talaka.
Kutoa talaka.
Naam. Hatua ya mwanzo anatakiwa kwanza yeye ampe mawaidha mke wake, amkumbushe, aseme naye.
Aseme naye,
Fa'idhuhun.
Naam. Kwamba amkumbushe wajibu wake, kama kajisahau anatakiwa afanye nini, anatakiwa awache nini. Kwa hiyo anatakiwa amkumbushe mkewe kuhusiana na lile tatizo ambalo kalifanya, kwamba halifai kwa dini inasema hivi, sheria ya dini inasema hivi, amkumbushe. Fadhakir fa inna dhikra
Tanfa'ul
Tanfa'u
tanfa'ul mu'minin.
mu'minin.
almu'minin.
Na yeye ana dauri ya kawama,
Naam, na yana daura ya kawama.
simamizi.
Yeye si kawama, si kutoa maamuzi na amri tu, anatakiwa afundishe.
Ndio.
Naam.
Naam.
Ndio.
Naam. Wallati takhafuna nushuzahunna
Aidhuhun.
Fa'idhuhun.
fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Kwa hiyo hatua ya mwanzo anatakiwa kwanza atoe nasaha, atoe mawaidha na amkumbushe mkewe kwanza. Alafu hatua inayofuatia baada ya hapo ni kumhama katika kitanda tunasema, au malalo pale wanapolala madaja, basi amhame Kwamba ahame, kuonyesha na ile kumhama ni kuonesha kwamba kuna kitu kimetokea hakiridhii. Kwa hiyo kuonesha zile hisia zake kwamba hivi sivyo kuliko hatua tunaofikia baada ya hatua ya mwanzo, basi huku tunakoelekea si kuzuri.
Sio pazuri.
Lakini katika kumhama hatakiwa ahame chumba au nyumba, hatakiwi
au nyumba,
Ni Jumapili.
asije akakimbia kabisa nyumba pengine, na kama ana mke mwingine ndo anamsusa kabisa huyo mwanzo, anahama anahamia moja kwa moja, vile haitakiwi.
Hiyo haimo hiyo.
Hiyo haimo. Anatakiwa abaki mle mle ndani, apaki mle mle ndani ya chumba, na ikiwezekana basi ni kupeana migongo, wapeane migongo.
Subhanallah. Adhabu tosha hiyo.
Inatosha. Hiyo ni hatua ya mwanzo. Na kikawaida ikiwa watu wanapendana kweli, basi kwa hatua hii tayari mtu ataanza kuhisi hapa kuna jambo, ikiwa kweli wanapendana, kwa sababu kikawaida mwanamke anapenda kuwa karibu na mume.
Na hasa maumbile ya mwanamke penda intibah.
Naam. Sasa pale anapokuwa anaona hatua kama hizi ni kuonesha kwamba kuna jambo limetokea. Kwa hiyo kama kweli anampenda mume, basi hatua hii inamkumbusha na kwamba ajue kwamba mume wangu hajaridhika. Baada ya hapo inakuja hatua ya tatu ambayo ni wadhribuhun, yani kumpiga hapa si kama wanavyofahamu watu wengine wanajifanya tena washakuwa mabondia na anaona sasa
Darban boxing,
Wajifundishia anasema.
ndo yani kwa kutolea hasira zake ukampiga mke pengine mpaka tena ukamtoa sura ikabadilika, ukamtoa manundu pengine ukamharibu shepu yake na uso wake, vile haitakiwi.
meno.
Mtume kakataza kufanya hivyo. Darban mubriha haitakiwi, kwamba ni kipigo cha kustua kiasi ambacho tuahisi kwamba sio pigo la kuumiza, bali ahisi kwamba mume wangu hii hatua aliyofikia kwa kufanya hivi, pengine hapa tena nishafika yani hatua mbaya zaidi. Kwa hiyo hatakiwi mtu kumpiga,
Sasa daktari ampige njukuti au nini?
yani iwezekana si lazima chukuti, lakini ni kitendo kiasi cha kuonesha. Wengine wanasema achukue nguo pengine apige nayo, aifunge fundo ampige, lakini hii ni katika kutolea mifano tu ambayo kuonesha kwamba hatakiwi kumpiga pigo gani la kumuumiza.
Nakuumiza.
Naam. Sasa hatua hizi tatu zikishamaliza na hakuna matokeo mazuri katika kusuluhishana, sasa hapa ndo inakuja ile dauru ya wazazi ambayo ndo sehemu maudhui yetu hasa.
Ndo sehemu letu
Sasa wazazi na wao wana sehemu katika kuilea hii ndoa na kuimarisha na kuzuia isitokee matatizo kama haya.
mfarakano
Naam. Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha
min ahlihi
Yuwaffiq
yuwaffiq Allahu bainahum,
yuwaffiq lahu bainahuma. Kwa hiyo wakiogopa, Mwenyezi Mungu anasema wakichelea kufikia hatua ya kufarikiana, basi anatakiwa atolewe msuluhishi upande wa mume na msuluhishi upande wa mke, ili wakutane wapate kujadiliana na kuyajenga upya, na kama kuna tofauti basi zijengwe na ziweko sawa.
upande wa
Na Mwenyezi Mungu akasema yurida islaha yuwaffiq lahu bainahuma. Kwa hiyo nia zile pia zinatizama.
Ikiwa hao wasuluhishi wenyewe tangu hapo wanataka
Sasa haya matatizo ambayo yanajitokeza wakati mwingine ni kwamba wale wazazi wenyewe wakati mwingine ile nia islaha ipo,
hawana nia.
haipo,
Subhanallah.
kwamba wao lengo ni
kila mmoja atakwenda kuonekana mshindi.
Sasa hii bila shaka natija yake itakuwa kama walivyotaka wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema yurida islah, ikiwa anataka kusuluhishana basi anawafikisha, na kinyume chake maana yake hawafikishi, kwa sababu wao wanaleta nini?
Yuwaffiq basi Allah anawafikisha
Wanakusudia kuzidisha ule mfarakano.
kufarakana.
Kwa hiyo dauru ya wazazi maanake wao wanatakiwa kwanza watumie hikma. Swala kama hili wasichukulie hasira, wasichukulie jazba.
Wala siendekeze hisia.
Naam.
Naam.
Na jambo bila shaka hatua mwanzo, anapokuja mtoto na mashtaka, jaribu kwanza kuyahakiki na kutaka kujua undani wake na ukweli wake uko vipi kabla hujachukua hatua. Kwanza ujue ni kweli na je, ni kwa kiasi hicho ambacho kinazungumzwa. Wakati mwingine pengine linakuzwa, na kawaida mtu akiwa na hasira anaweza akasema hata ambayo hayakuwepo,
Kweli.
Hayapo.
hayapo. Ndio. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wachukulie kwa hikma na wafuatilie undani wa lile tatizo ili kupata ule ukweli kabla hajafikia hatua ya kufanya nini, ya kutoa hukumu.
Naam.
Na wazingatie maslahi pia, kwamba hili ni jambo ambalo tayari pengine lishakuwa la muda mrefu, washakuwa na watoto, washakuwa na familia, ile mahusiano yashajengwa, washakuwa tayari. Kwa hiyo wasikimbilie sana, maadhali kama njia ya kusuluhisha ipo, basi ni bora kusuluhisha kuliko kufikia hatua ya kuwafarikisha, kwa sababu madhara yanayokuja baada
Ipo. ni mengi,
yani kuachana ni makubwa zaidi kuliko pengine ile kubakia. La, kama itakuwa madhara, yani kubakia katika hali ya maisha kama hayo ni makubwa, madhara ni makubwa kuliko kuendelea hapo.
basi kuwafarakanisha ni bora.
Sawa.
Jazakallah khair Sheikh, mashaallah.
Swali hapo hapo.
Kidogo hapo kwenye suala la wahjuruhunna fil madaji, kuna mmoja katika kuelezea alisema, lakini hapo maalim tunajikomoa sisi au tunawakomoa wao?
Naam.
Kaambia hapo kiuhalisia, ikiwa utaifanyia kazi kweli kweli, basi wao ndo watakao kuwakomoa, kwa sababu chukuliwa na huyo huyo mke mmoja, ukisha kumuonesha tu kwamba hicho ambacho wewe unaona mimi ndo siwezi kukikosa, ukajitolea siku mbili siku tatu, tukaonesha kwamba mimi sina haja nacho. Yani sawa sawa, mathalan mtu amekukamatia silaha kama kisu kama bunduki, wewe ukamuonesha kwamba mimi hiyo silaha yako wala inishughulishi, ukamfuatia kwa kifua hivi, nipige basi. Kwa hiyo unamuonesha kwamba hiyo silaha yako kwangu mimi haina thamani yoyote. Kwa hiyo yule mwanamke vile vile wakati wa kumhama, ili uwe hujajikomoa wewe, umemkomoa yeye kwa kumuonesha sasa kwamba mimi bwana hataki kuleta mkono, nafanya kama unaondosha hivi, yani huna habari naye yoyote. Kwa hapo ndio utakuwa umefikia lile lengo wahjuruhunna. Lakini kisha kuweka akilini, ni vipi nitaweza kukaa siku mbili bila ya kukutana naye?
Bila kukutana naye.
Amna tiba.
Kwa ina maana pale, ina maana kweli utakuwa hujaifanyia kazi, utakuwa unajikomoa wewe. Lakini ukijitolea sasa kwamba mimi hapa najitolea siku mbili siku tatu, ni huyo mmoja, una wa pili huyo mmoja, lakini unakaa pale akikugusa unamuondosha mkono, unafanya vyovyote, almuhimu mpaka ahisi sasa, basi mpaka hivi ninavyomgusa bado huyu madhali hajataka kujirekebisha, pale ndio itakuwa hatua nzuri. Kama wewe mwenyewe utakuwa umejiwekea kwamba mimi nataka nimtie adabu yeye, usijitie adabu wewe.
Mashallah, wataalamu wa mambo wanasema hizi hatua alizoweka Uislamu ni kuchunga ile maumbile ya mwanamke, shakhsia yake na zile tabia zake alizokuwa nazo.
Tasikiza
Kwenye ya mwanzo kumpa mawaidha, kumsemesha.
akili
Wanasema maumbile ya mwanamke huwa anataka vitu vyake vyote vionekane perfect, kamilifu. Kwa hiyo utakaomwambia umekosea, inamgusa kidogo, inamtouch. Kwa hiyo mara ya pili anataka afanye vizuri zaidi, asipate nafasi ya kusema kama imekuwa hivi.
nzuri zaidi na
Na kwenye kumhama, namsaidia shekhe pale kujibu, sio kwamba unajikomoa mwanamume. Mwanamke katika maumbile aliyoumbwa kaumbwa anapenda intibah, anapenda yani laft nadhar, ambaye kila kati anaonekana, kila kati anapo umuhimu, kila kati.
mtu amuone
Kwa unapoonyesha kumpuuza hivi, kutomjali, nayo pia inamwathiri.
nipigwe
Naam.
Na dharb ghair mubarrih nayo pia ni katika kulinganisha na shakhsia yake hiyo mwanamke ilivyo. Kwa hiyo
Yani naweza kusema kwamba hapa ilaji hii ni hisi wa maanawi, kwamba zile hatua mbili za mwanzo ziko zaidi kimaanawi, kwamba nafsian, shuurian.
hisi na maana naam. Sasa
Na hii ya pili ambayo ni ya kupiga, basi inakuwa ni hisia.
hisia. Jazakumullah khair Sheikh.
Salum hapo hapo katika nasaha, mashekhe wanasema kwanza nasaha hizi azigawe sehemu mbili.
Naam.
Kwanza anze nasaha kiulaini na kiheri, maana kitii jambo hili, kuna pepo, kuna jambo fulani, anamrakibisha zile. Akisi bado, lakini sasa si leo na kesho, ampe muda kidogo, sababu nasaha ili mtu mbadilishe si leo na kesho.
Fanyie kazi.
Kwa mtu
Wanasema ukitaka kubadilisha jambo kuna vitu viwili, tikrar wa zaman, ukariri na muda.
iende kidogo, akaona bado aje kidogo. Sasa nasaha upande wa pili, kuna moto wa Mungu, kuna hatari, kuna kuunguzwa huko, kumkera. Kwa maana anakuja huko, anakuja huko, anachukua muda bado anakuja katika hii, katika kumhama. Sheikh Halal anasema hii kuhama kama ulivyosema ni kidhahir kwamba ni adabu kwa watu wawili. Sasa Uislamu unakwambia, je, utaweza kukaa naye mbali huyu mwanamke? Kwa kila mmoja anajipima kwamba mfano mwanamke kwamba huyu ndo hayupo, kama ndio yupo kwao na yupo kwao, tutaweza kuishi mbali sisi, hatupo kitu kimoja? Kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Salum na yeye huko anajikaza sababu kwamba atarudi wenyewe.
Ndio.
Lakini vile vile katika wazazi Allah akasema hakam, hakusema baba au mama. Kuona kani baba hafai kwa nani? Kama leo mtu baba ndo kidete wa mwanae kuachwa, hafai yule. Kuona kami yake, kwenda kwa huko mjomba wake. Kwa nani ambaye mwenye busara zaidi katika
Watu wenye hikma.
Naam.
familia zao?
Jazakumullah khair ma Sheikh, barakallahu fikum.
Mashallah, kikao kimechangamka leo, kahawa imoto imoto katika jambo hili zima la talaka. Tayib, mashekh, tushazungumza sana talaka na tunajua kwamba talaka nayo mwanamme ndo anayetoa ile talaka, japo kwa hata mwanamke anaidai, lakini mwanamme ndo mwenye uamuzi wa kutoa. Sasa tuangalie na wanawake nao wasiseme tumewapunja haki yao. Mwanamke ana haki gani katika Uislamu endapo ndoa inakuwa ngumu, hawezi tena kuendelea, akasubiri sana, lakini mume mgumu, anamtesa, anamdhalilisha, hamjali, hamthamini, haambiliki.
Haambiliki.
Mwanamke sasa subira ishafika kikomo, ana haki gani, ana nafasi gani katika Uislamu katika jambo hili la talaka? Sheikh Salum, tusaidie hapo kidogo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Uislamu haukumtizama mwanamume peke yake, na Uislamu ni dini ya uadilifu.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa ni mwanamume tu ndo atakuwa talaka kwamba yeye ndo amezimiliki yeye kama yeye, mwanamke hana haki yoyote, kidogo wanawake hawatojiona kama wamepewa haki.
Haki.
Kwa maana hiyo Uislamu ukamwekea vile vile mwanamke kutaka kujifungua katika kifungo kile, akiona kwamba pengine mume hakuna maelewano, pengine anapata mateso, pengine anapigwa bila sababu, au pengine mume ana vitendo anavyovifanya, pengine anaingia nyumbani mathalan, Allah atunusuru, pengine mlevi akiingia ndani anachafua nyumba. Kwa hiyo mke yale mambo anakuwa amemshinda, kisha jaribu kusema na watu. Kwa hiyo kwa upande wa mume, ikiwa mke ndo ana matatizo, tushaelezewa yale, afanye hivi, apite hapa, apite hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa yeye mwanamke, yeye kubwa labda atatoa mauidha, atatoa nasaha kwa mumewe, mume wangu usifanye hivi, hili halifai, lakini ashatoa sana.
Kashatoa sana, kashagonga ukuta.
Lakini kusema kumhama mwanamke hajapewa hukumu ya kumhama mume, au pengine swala ya kumpiga mwanamke hana nguvu ya kumpiga mwanamke.
Hawezi.
Kwa maana hiyo mwanamke tena kishakuona hapa mimi nishatoa nasaha, nishaitatua karibu ajazungumze naye, lakini bado hali ni ngumu, mwanamume bado kashikilia upande wake ule ule, anafanya vituko na vitimbi. Kwa pale mwanamke sheria imemruhusu kujikomboa, lakini vile vile sio kwamba ndio inatoa nafasi mtu atakaa na mwanamke miaka miwili kisha mchoka, anakwenda zake, anamfanya vituko maksudi, vitimbi, ili adai talaka, ambaye nipe mahari yangu.
Fanya vitimbi, adai talaka,
Pale inakuwa kama anamfanyia khiana yule mwanamke, au anamdhulumu haki yake.
khiana.
Hata aya imezungumza wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Kwa ina maana ushampa mahari ni haki yake. Ikiwa le tatizo mathalan ni mwanamke mwenyewe hajapendezewa tu na ule mume, pengine mume hana tatizo lolote, hakuna sababu, lakini mke tu anaona mimi naona kama simtendei haki mume wangu, mambo anayoyataka
Hana sababu, ana baskeli, anataka mume mwenye Honda,
siwezi kumtosheleza katika hali zake, sihimili yani kukaa naye. Ni mke mwenye matatizo yake mwenyewe, sio matatizo ya mume. Pale ndo mwanamke anaweza akadai talaka na akarudisha mahari ya mume, lakini sio kwamba mume anafanya makusudi kumfanya vitimbi mke ili makusudi mwanamke aseme bwana, mimi nimechoka, nimeshindwa na nishatumia njia zote kupita, lakini sijapata mafanikio yoyote. Kumbe mume anafanya yale maksudi ili adai talaka, adai mahari yake.
adaiwe talaka,
Kwa pale kwa kweli wanaume watakuwa wanakosea tukienda katika njia hii kwamba huu ushachoka kukaa naye, unamfanya vitimbi ili akudai talaka.
haifai,
Lakini ikiwa ni mwanamke mwenyewe kaamua tu, anaona pengine mume huyu, kama ilivyotokezea wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, yule binti alipokwenda kwa Rasulullah akampa kesi kwamba mimi nimeozeshwa mume na babangu, lakini simtaki mume yule.
Sallam.
Alivyoitwa yule mwanamume, alipoulizwa akasema hakuna katika wajhul ardhi baada yako nampenda kama mke wangu. Kwa ina maana yule mwanamke mwenyewe tu hakuwa na mapenzi na yule, akasema mimi nahofia kwamba mume wangu namna anavyonipenda na mimi, lakini ndani ya moyo hayumo.
Hayumo,
Ndo akaulizwa uko tayari kumwacha? Akasema Rasulullah, nimemuoa kwa kipande cha shamba. Akaulizwa uko tayari kurudisha kipande cha shamba? Mwanamke akasema nipo tayari kumrudishia mara mbili zaidi.
Subhanallah.
Mtume akamwambia la, mrudishie kile kile alichokupa. Kwa hiyo ndo maulama wanasema ndo awal khulu, yani ndo khulu ya kwanza katika Uislamu, yani mtu kununua talaka. Lakini sasa hivi ndo vijana wanaitumia vibaya, mtu anafanya maksudi vitimbi, yule hakufanya vitimbi vyovyote, ni mwanamke tu anamtesa maksudi Ili adai talaka, akidai talaka tena naye anapatiliza, anamwambia nipe mahari yangu.
kama kumtesa.
Kwa hiyo ni tatizo lipo kwa mwanamke mwenyewe, ameshindwa kukaa na yule mwanamume. Hapo ndio ana haki ya kujikwamua kwa kurudisha mahari na apewe talaka yake.
Mashaallah. Kwa hiyo mwanamke naye pia anayo nafasi ya kutoka katika ndoa ikiwa mambo hayapo sawa.
Anao nafasi hiyo Maana wenyewe wanasema kwamba lau mwanamke atapoa talaka 100, ambapo hizi talaka wewe utakuwa ukitoa moja moja ukimpa mume wako, basi wanasema usiku mmoja zote zitakwisha.
Subhanallah.
Lakini sio wote shekhe, tusifanye taamim kwa wote.
Baadhi yao, wingi wao ya.
Baadhi yao. Wengine watakasirika.
Sheikh Salim, jamaa mmoja anasema kwamba mwanamke anakwenda kushtaki kwa hiyo murshida ijtimaia, anakuwa kwa Kiswahili sio anahitaji wenyewe, ni mwongozaji wa mambo ya kijamii haya.
Naam.
Tatizo lake ni kwamba ile mumewe kwamba anampiga,
Anapigwa na mumewe.
anapiga na mumewe, yani jambo si jambo, anapiga na mumewe. Sasa yule msimamizi akamwambia, sikiliza, nitakupa ushauri, jifundishe karate.
Ana mke
Mke anaambiwa asome karate. Sasa yule anatoka anasoma karate kisirisiri, yule hajui maskini. Akawa baadaye mashallah shaweza. Siku mwanamume sana mpiga, alipiga vizuri. Siku ikawa ni funzo kwake. Kwa akawa anamheshimu.
Shekhe bwana, pia watazamaji watapokea mafunzo haya vibaya, wataona wakajifundishe na wao karate tena
Hapana.
Wewe huna habari wewe.
ndani huko iwe vita.
So tunaona Sheikh Salim unakaa mtu anakama tungule, kumbe jamaa shaimbo kama ni tungule mimi leo magumi. Sasa saa ingine kwa mtu unasikia ule labda ule murshid akaona sasa ishakuwa sugu, sababu mwanamume mkaidi, mwanamke sikia, mwanamke anataka ndoa yake, kuna watoto, kuna nini, lakini sasa nini nifanye?
Subhanallah.
Kaula alipo katika zama za Mtume sallam alipofanya tatizo mumewe kwamba ikawa sababu ile ndoa, kwa mujibu aliposema kwamba alimfahamisha na mgongo wa mamake kwamba ndoa ishaharibika, lakini angalia mwanamke hakutaka ndoa yake isambaratike, kaenda kuitetea kwa Mtume sallam mpaka Allah akateremsha Qur'an.
Haya.
Kuna baadhi ya wanawake tatizo mume analo, hasira, maumi, mateke, hai, lakini sasa mimi nitakavyokuwa nitakuwa na subra, yani una subra ya Nabii Ayub.
Wapo hao, wapo hao.
Wapo hao. Kwa maana wengine ikiwa anastahimili, lakini mwingine sasa ikiwa maisha yake sasa ni moto kama moto jahannam. Tena hapo kama sema Sheikh Salum alipotokea.
Na inategemea kule alipotokea.
Jazakumullah khair mashekhe, barakallahu fikum. Taban sote tunakubaliana kwamba jambo hili la talaka lina athari zake, lina athari kwa jamii, lina athari kwa nafsi ya hao walioachana, mume mke, na hata kwa watoto.
Sahihi.
Tumezungumza, ameonyesha athari kwa mume, kwa mke, kwa jamii. Labda tugusie kipengele cha watoto. Hizi talaka zinaathiri vipi kwa watoto ikiwa mume na mke wameachana na wana watoto? Watoto wanapata athari gani kutokana na talaka hizo?
Sheikh Salum, si swali tunasema ni watoto tu, lakini athari ina athari takriban, ina talaka ina athari takriban dola nzima. Tulisema hapo jamii nzima.
Jamii nzima.
Tukiangalia Allah anasema kwamba hunna libasum lakum antum libasun lahun. Tuile kwa mfano mtu bahati mbaya nguo zake zimeibiwa au kaingia mtoni kwa mfano, bahati mbaya nguo hana nguo akatoka nje, inakuwaje?
Hawezi kutoka.
Sasa na mwanamume kumbe anaathirika na mwanamke anaathirika.
Naam.
Kwa mke na mume anaathirika, vipi watoto? Mpaka watoto ni kubwa zaidi kuliko wazee wao, japo kwa halionekani kidhahir, lakini watoto wanaathirika kubwa zaidi kuliko hawa wazee wao.
Na hasa ikiwa wameachana sio kwa ihsan
Kwa maneno, matusi hivi na hivi. Mmoja na watoto sita wanaachana, watoto wote wanamfuata mama, baba wote wanambeza, baba mwenyewe mtu mzima ataishi vipi? Kwa ni jambo lilikuwa kama sema dogo tu, waikae chini, kama sema Mahfudh, waikae chini, wewe ni sawa. Athari zina talaka zina athari kisaikolojia, kinafsi, huzuni. Yani mtu kwa mfano ashazoea daima akiamka mtoto mama baba, leo anakuta mama tu, anakuta baba tu, haelewi.
au baba
Na sengine hata baba mfano ikiwa baba atakaa na watoto, watu wengine wameweka 6, wengine 7, wengine 8, ataambiaje kama mama haji tena? Ataambia kasafiri, harudi mama tu. Sasa mama rudi, mama rudi, tunapata tabu huku kuona kwa anaongea na mama kwenye simu, baba anasikia, atajisikiaje? Kwa huzuni, tabu. Yani huenda mtu akapata maradhi ile tawahud, kujisipweke, huenda sengine mtu akapungua katika nini vile katika kimasomo, sababu anayefuatilia masomo ni mama, si sababu hatuna muda huo.
au hata maadili wakati mwingine.
Hata maadili vile vile, tabia, kwa sababu mama ndo anajua. Leo katika jamii zetu mambo mengi yapo duniani. Sasa ukienda katika madaris kwa makesi mengi ni kina mama.
Naam.
Mwanangu kafanya mwanangu leo katukana, kapata wapi haya? Mwanangu leo hivi kapata wapi haya? Sasa baba hana muda huo, anatoka saa 12 kurudi saa 12.
Kwa sababu akikaa na watoto, watoto hawa wataharibikiwa. Lakini kwa zama za leo watoto hawa wakikaa na mama taharibikiwa vile vile, sababu marafiki wabaya wengi. Kwa mama atashindwa kuwalea watoto. Kwa maana yake talaka itazalisha watoto wizi, watoto kubeti, watoto zina, watoto hivi na hivi. Kwa maadili yataporomoka.
Waliokosa maadili,
Kwa sisi tunapiga makelele mashehe, maadili yanaporomoka. Kumbe ni ndoa hizi ambazo wameachana mke na mume yatuharibia maadili katika jamii zetu.
Na wakati mwingine ile kuwa wameachana bila ya ihsani na wema kunakuwa kama kitu kisasi, anajazwa chuki mtoto kama mama mbaya, baba yenu mbaya,
Kweli baba ni mchawi, baba ni hivi na hivi,
Baba anatia chuki huku, mama anatia chuki huku.
na mama anatia chuki kwake, wanaweka watoto kati na kati, hawajui wanakwenda wapi.
Manake ishatokezea na kwenda kuozesha, ushafika msikitini, pengine wazazi waliachana, watoto wako kwa mama, na kuachana yenyewe sio kwa ihsan. Kwa hiyo baba yuko mbali, mama yuko mbali.
Matusi na nini,
Kwa hiyo pengine mume katafuta upande wa mama, kaaja kaposa, kafanya kila kitu. Ishafika ile siku ya ndoa, baba mtu anagoma kutoa ridhaa. Kama ni mtoto wa kike anagoma kutoa ridhaa. Sasa ushafika pale msikitini, watu washakusanyika, ansubiriwa baba analeta salamu, mimi siji.
hataki
Muozesheni kama mnaweza,
Mtafuteni mtu wa kuozesha kama mnaye. Inabidi tena watu wapoedhifu watawanyike, tafute process nyingine, kupelekana mahakamani, aitwe kama atakwenda, hakwenda tena atafute tena process mpaka afike pale, muda utakwenda.
kunavunjika hapo.
Kwa ina maana athari yake haiwi katika utoto tu, mpaka kwenye ndoa za watoto wao, ikiwa ni watoto wa kike.
Subhanallah.
Ikiwa ni mtoto wa kiume, alhamdulillah, anaweza kaoa bila ya baba kushiriki wala mama, lakini kama ni mtoto wa kike lazima baba ridha ipatikane.
tafadhali.
Kwa hiyo ina maana athari ni kubwa.
Na huyo watu wa kike ambao bi harusi mfano tayari, sababu unajua wanawake hawa wanaandaliwa mambo mengi kabla ya kuolewa, mengi sana. Sasa ashajua ndoa ilivyo au asilimia kubwa, afu naambia haolewi.
Anzajua.
Kuingiliana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, maudhui yetu ni talaka, na kama ulivyosikia mashekhe walivyoelezea hali mbalimbali za kijamii na matokeo ambayo yanatokezea yanayoleta athari katika ndoa zetu na jamii yetu kwa ujumla. Tutoke mapumziko mafupi, turudi baada ya muda mchache katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Kipindi chetu hewani ni Kahawa ya Ramadhani. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani. Maudhui yetu ni ile ile ya talaka, tukiwa tunajadili matukio mbalimbali ambayo yapo katika jamii zetu kwa lengo la kukumbushana na kuyarekebisha ili iwe ni jamii inayopita katika misingi ya dini ya Kiislamu na jamii ambayo itafaidisha katika dunia hii na pamoja na akhera yake. Mashaka, tumerudi baada ya mapumziko mafupi. Maudhui yetu ni ile ile talaka. Tayari tumeshaona athari ambazo zinapatikana katika jamii kwa watoto kuhusiana na jambo zima la talaka. Nini tunawahusia au ni maadili gani ambayo wanandoa wanapaswa kuyazingatia hata baada ya talaka ili kusijengeke chuki na dhulma baina ya wanandoa hao wanapoachana? Sheikh Mahfudh, saidie.
Naam. Uislamu umetoa mwongozo baada ya kutokea kufarikiana kwa talaka, namna gani wanatakiwa hawa waliokuwa mume na mke sasa hivi washakuwa si mume tena na mke, ikiwa ishafikia hatua kwamba si hawapo katika talaka rejea tu kama tulivyozungumza huko nyuma kwamba hawa wanahesabiwa si mke na mume tena.
Naam, naam.
Sasa ikiwa ni hali hiyo, maana yake hawa wanarudi katika ile hukumu ya mwanzo ambayo wanahesabiwa hawa ni ajanib, kwamba si mume na mke.
Wala si.
Na ikiwa ni hivyo, maana yake kuna zile mahadhurati za kisheria ambazo hawatakiwi baina yao zisiwepo. Mojawapo ni kukaa pamoja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'adhi mahrami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa yani asikae mwanamume na mwanamke ambao ni ajnabi, isipokuwa awepo na nani, na mahram. Sasa ikiwa hawa washafikia hatua kwamba sasa hivi si mke na mume, basi sheria haiwaruhusu tena wao kukaa pamoja katika hali ya faragha, labda awepo katika mahram wa mwanamke kama kaka yake, baba yake au aliye naam.
Walii wake.
Hapo sasa itakuwa inafaa kufanya hivyo ikiwa kuna lengo la kufanya hivyo.
Au mtoto wake.
Lakini pia mume na mke baada ya kuachana hawataki kutoleana siri, na haya ndo hutokea sana, kuvuana nguo.
Yamejaa
Kuvuana nguo mara nyingi inatokea sana sana sana. Hii yote ni watu kutokukumbuka ihsani. Watu mara nyingi hukumbuka ubaya kuliko wema. Sasa wanapotokea wameachana, na hasa ikitokea kwamba wameachana katika hali za ghadhab na ugomvi mkubwa, basi haya hutokea sana kutoleana siri, na wakati mwingine siri ambazo hutoa ni zile za mume na mke kwenye tena basi sio kwamba kwenye mitandao, yani watu wanataka kurusha kwenye mitandao hasa kwamba aliyokuwa mume wangu yuko hivi, alikuwa hivi, hivi, sijui hivi, maneno mengine unaona tabu hata kuyasema.
ugomvi, siri za faragha, ndio hayasemeki.
Lakini hayo yanatokea. Sasa Uislamu hauruhusu hali kama hiyo, watu kutoleana siri baina yaliyokuwa baina ya mke na mume yanabakia ni siri mpaka kifo. Sio kwamba kutakuwa na muda atakiwa yatoe, hapana. Haya ni mambo ya kuendelea, siri inabakia kuwa ni siri mpaka siku na mliaminiana, na kwa kuwa mliaminiana, basi ule uaminifu unatakiwa uendelee
Sasa
Muendelee
mpaka mwisho wa maisha yenu.
naam,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kutukumbusha kwamba haitakiwi kufanya ugomvi na kiasi ambacho ukasahau yaliyopita. Mwenyezi Mungu anasema wala tansaul fadla bainakum, msije mkasahau fadhila baina yenu.
bainakum.
Nyinyi mliishi vizuri, nyinyi mliishi mke na mume, mliishi kwa upendo, mmepata familia, mmevumilia mengi, yamepita mengi. Kwa hiyo zile fadhila ambazo mlifanyiana wewe na mwenzako usiivunje kwa sababu ya hasira, usiivunje kwa sababu tumeachana, usitoe siri kwa sababu tu tumeachana, hapana.
wema
Kwa hiyo wanatakiwa wakumbuke fadhila ambazo tena, tazama Mwenyezi Mungu akumbusha hili hali ya kuwa wana hasira, akasema wala tansawul fadla bainakum, ni kipindi ambacho tayari watu washaachana, lakini anasema msisahau fadhila baina yenu.
wachahasimiana.
Kwa hiyo wanatakiwa mume na mke wayakumbuke, na muda wote ambao watakuwa washaachana, basi haya wayazingatie.
Jazakallah khair, mashallah. Na hizo haya ni maelekezo mazuri ambayo dini yetu inatufundisha. Kidogo kabla kuingia katika swala jingine katika dhahira ambazo zipo na umeigusia kidogo, labda tujaribu kuiwekea vidhibiti vyake. Wakati mwingine kuna watoto baina ya mume na mke, watoto wapo kati, ima mume anakwenda kumuona mke kwa kielelezo kwamba au kwa sababu ya kwamba anakwenda kuona watoto, lakini wakati mwingine hutokezea hayo unasema ya kuwa khalwa, kuna wawili wamekaa tu mume na mke, watoto wako mbali, hii
Na watoto wangu awezekana kaa simu Sheikh Salum, simu WhatsApp,
au simu kuchati na mingine. Hii inakubalika katika mipaka ya sheria ya dini au kwa dharura hiyo kwamba tuna watoto? Sheikh Salim, tusaidie hapo kidogo.
Kwa kweli khulwa ndio imekatazwa, na mara nyingi utakuta pengine ndo kama hivyo wameachana mke na mume.
Ndio.
Kwa huyu mume pengine haja mke inawezekana ikatokezea riski nyingine, akaolewa akawa anaishi maisha ya furaha, lakini huyu mume wa kwanza mtalaka wake ikawa hakufurahishwa, kwa nini anaishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hutafuta visingizio kama hivyo, ametaka kuja kuona watoto. Kwa akifika kule hufanya maksudi ili kumtia wivu ule mumewe, ili ende pale maksudi, bwana mimi nimekuja kuzama watoto wangu hapa, vipi utaweza kunizuia kusema watoto wangu?
Ndio, yapo hayo.
Na yule mama wale watoto kwa watu akasema wapeleke kule, anaona watakwenda kukosa maadili, kwa anaendelea kukaa nao yeye, lakini huku ndoa yake na inayumba.
Ndio. Na nyingine
Kwa ina maana huku mume anamtaka na watoto anawataka, na huku mume wa mtalaka wake anafanya vitimbi maksudi kuja kutizama watoto maksudi ili kumharibia kule asiendelee kukaa. Ina maana yeye hamtaki, lakini vile vile haridhiki akae kwa yule mume mwingine.
na kule asikae.
Ni sawa sawa na vijana wanasema ni sawa sawa na maji moto aliyozunguka pera, wao hawalili na wewe hawataki ulichume.
Haya, mtu wa shamba wewe.
Kamata tu uone.
Mashaallah.
Sheikh Salum vile vile katika hapo Pointi imegusiwa juu juu tu. Ugomvi wa mke na mume ni wenu, sio watoto. Kwa maana yake kama mapigana, kama hawasemeshani, kama ndo basi wanalaaniana kama mtu mwenzake, lakini ubaki juu tu, usishuke chini.
Wasiingize kwa watoto,
Tena baba akaanza kumchukia fulani kwa ni mwanawe yule, akawa anaanza kumbeza fulani, hampe haki yake, mfano kama kuolewa, anasema hamhusu vipi, hauzeshi.
haozeshi,
Kwa ugomvi wao asikoseshe haki watoto. Au sangine kwa mfano mwanamke yupo kwao ananyonyesha mtoto mdogo, akaanza kumadhibu mtoto mdogo, ampelekee matumizi, mtoto maskini ana njaa. Kuna mmoja hadithiwa kwamba huyu ana wake wawili, sasa yeye hapeleki matumizi kwa mke mmoja. Haya, utamwadhibu huyu mke, mfano kama humpendi au hivi na hivi. Haya, huyu mtoto mdogo ambaye miaka 6 7 hajui njaa maskini. Sasa hajui kukosa, ugomvi wenu huko baki kule kule juu, lakini
Hajui kukosa.
usishuke kwa watoto,
daima nasikia makesi sana, mwanangu hantii bana, hakutii kwa sababu gani? Sasa mimi si baba yake, hakubali hivi hivi. Kumbe mama yeye mama yake anaweza kutoa sumu kwa wanawe, baba yenu mbaya, mchawi, mroga, atakurogeni, atakuleni, atakutoeni katika dini nyingi, sio kitu gani. Kwa mtoto ajenga kwa babangu mbaya, anaanza kumbe sababu ni ugomvi wao baina mke na mume.
napelekea ambaye atakumwathiri mtoto,
Au vile vile kuna habari moja, mtoto amechelewa kwenda skuli. Kufika skuli mwalimu anataka kumpiga, mwanzo akasema kama yule mtoto kama kidogo hayuko vizuri.
hayuko sawa.
Akajaribu kumdadisi, mbona amechelewa? Mtoto mwisho akasema baba alikuwa akimpiga mama kwa kiatu changu. Yani baba kachukua kiatu cha mtoto anampigia.
Subhanallah.
Kwa mtoto kakaa pembeni anasubiri baba amalize kile kiatu kumpigia mamake ndo achukue avae zake skuli.
Amalikia.
Kwa baba akampigia muda mrefu mama, kwa mimi sikuweza kumfuata baba, namuogopa. Kwa nikamwacha akapiga mpaka alipomaliza ndo nikachukua kiatu.
Subhanallah,
Kwa yule mwalimu akafahamu kwamba mtoto mazingira anayoishi ni magumu, kwa ina maana hawezi kumtia adabu kwa kosa la wazazi wake. Kwa ndo hivyo kwamba ule ugomvi wa wazazi ubaki kwa wazazi, wasiwashirikishe watoto kwa jambo lolote.
wazazi,
Nani watoto wasijue hasa kama baba na mama wamegombana.
Kuna jirani
Wasubiri watoto hawapo au wapo ndani wagombane mle mle ndani, wakitoka nje hali ya kawaida, ili watoto wasiathirike, wamalize ndani.
mashallah, mambo yao yamalize ndani ya kuta nne za chumba. Jazakumullah khair mashekhe, mimi nadhania tumepita vizuri katika maudhui ya talaka na watazamaji wamefahamu mengi yanahusiana na talaka. Labda nitoe nafasi ya mwisho kwa kila mmoja kutoa nasaha kwa jamii, wazazi wake, waume juu ya jambo hili la talaka. Naanza kwako Sheikh Rashid hapo.
mie kwanza, mashekhe anasema kwamba au wenye elimu anasema kwamba kile binadamu mwanamume na mwanamke Allah kampa mashine mbili za wanaume tofautiana za wanawake. Mwanamume anapoona jambo lolote ambalo kufurahisha, ile mashine moja inaendana na tukio, kama kufurahi na furahi, lakini ya pili nafikiria. Mimi nakwenda darajani au mchangani kununua suruali, nimeipenda nzuri sana, kanzu nzuri ya Kiomani, kitambaa chake kizuri, kofia zake nzuri, namba kanzu 300,000, lakini mshahara wangu 250,000. Ah, nzuri mashallah, lakini sinunui, bora nganunua 50,000 ataondoka. Mwanamke anakwenda na mumewe, anajua mume wangu mshahara wake 300,000 mfano, unajua akuta nguo nzuri, harusi ya dada yake 400,000, ataomba utakopa hapa, hii nunulie. Sasa hafikirie kwamba baadaye huko utakuja matatizo baadaye katika nini jamii zetu. Kwa anasema dalili hii kwamba katika sura Yusuf, falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahum, kwa hivyo ile tukio tu hakuwa amesahau kwamba kuna kisu hapa kajikata.
Akbarna waqatta'na aydiyahum.
Kwa mwanamke anapokereka atatoa yote, hawazi baadaye. Lakini mwanamume anapokereka atafanya, lakini anafikiria maamuzi haya yatakuwaje baadaye. Kwa mwanamke mmoja Sheikh anasema kwamba aliomba talaka kwa mumewe, mwanamume hataki kabisa, kafanya kila njia anazozijua yeye, kenda kwa mamake, kenda upande huku, kenda upande huku, kenda mpaka mahakamani.
Taka talaka
Mahakamani bado mwanamume kasimama kidete kwa ajili ya hataki tena. Mwisho kashinda mwanamume, itabidi ampe mwanamke anachokitaka. Baada ya kutoa tu mwanamke akaanza kulia, mbona hivyo sasa, sio ushapewa unachokitaka na sasa sikudhania katafanya. Sasa no, tumehangaisha kwamba sasa yote haya kwamba mtu sasa anakuja ile mshtuko baada ya kuchelewa.
sijui lote ile mpaka mahakamani.
Kwa mtu anatakiwa awe makini, aangalie anachokifanya kabla kwa nini. Lakini jambo la pili vile kwa wazazi, wazazi ambao wengi wanaopenda ndoa zao ziendelee. Mzazi wa mtoto wa kiume sana anakuwa na mwanamke Na mzazi wa mtoto wa kike anakuwa na mwanamume. Kwa mwanamume anakwenda kushtaki mamake kama anamdharau, pisha pisha sitaki mambo yako. Na mwanamke anakwenda kwao kama anadharauliwa. Kwa lakini ikiwa mzazi wa kiume na mwanamume na mtoto wa kiume, mzazi wa kike na mtoto wa kike, hapa hakuna ndoa, hafai yule hivi na hivi. Lakini sasa rahisi kwamba mzazi hapa hili anakosa mwanangu, kwa anabeza na yule anakaa na mwanamume yule kule, hana ndo mambo ndo maisha, stahimili ni hivi na hivi. Lakini kesi kwamba hili zito sasa hapa tabii tuingilie. Kwa maana wazazi tuwe makini katika zile huruma ya ziada, huruma ya ziada.
Ana jukumu kubwa katika kulitunza
Lakini la tatu vile la mwisho Salma ulizia, mashekhe anasema leo tunafunga ndoa, majukumu yote haya yanakuja kwako wewe kijana
mume
mume. Kwa hasa hili ni kosa. Mzazi ana mchango wa kumfuatilia mwanawe hata kama baada ya ndoa, lakini kuna mipaka. Mfano, mtu anaambia bwana, mwanao nimemwona kichwa wazi nje, hani husume yeye mume utajua wenyewe. Sasa wewe huna mlango wa nasaha, unaita ndio wote wanawe wale. Wewe mume mke, jamaa huyu mtoto hivi hivi nimemlea 1 2 3, au pembeni kama peke yake usifanye 1 2 3. Kwa mzazi, hawa wazazi wana mchango wa kulea hizi familia. Kama zamani kwamba wazee wetu walikuwa wakilelewa na wazee wao mpaka ndoa mpaka leo washakuwa watu wazima, lakini leo kwamba Allah mtamalizana wenyewe kwa wenyewe, ndio haya matatizo yanakuja baadaye, mzazi anaingilia si pahala pake na anatoa maamuzi sio sahihi.
zile ndoa.
Kwa ndo talaka zinakithiri katika jamii zetu.
Niliwahi kusikia hapo kuhusu umuhimu wa wazazi. Niliwahi kusikia kwamba ilitolewa talaka baada tu ya harusi kumalizika.
Subhanallah.
Nimekubali, nimekubali, basi talaka siku ya pili imepelekwa asubuhi. Tatizo mama wa biharusi kasema mume hafai kwa sababu hakuingia holini.
Subhanallah.
Hizo kesi zipo nyingi.
Allah almustaan.
Subhanallah.
Na Sheikh Mahfudh, tuwape nasaha.
Nasaha zangu kwa jamii, vijana, watu wazima na wengine wote ambao wanatusikiliza na kutufuatilia, na hasa wale ambao bado hajaingia katika jukumu hili, naambia kwamba tusifanye ibada nini ndoa kama ni ada, tuifanye ndoa ni ibada, na ibada inataka elimu ili ipate kwenda sahihi, inataka elimu. Tujitahidini kutafuta elimu, tuisome, tuifahamu elimu ya ndoa. Kila mmoja ajue wajibu wake, ajue haki zake. Ikiwa kila mmoja atajua haki zake na akajua mipaka yake, ikitokea mikwaruzano, kinachofuatia ni kusubiriana, ikiwa jambo lenyewe ambalo limetokea halifikii kufikia kuachana. Tusubiriane, kila mmoja amsubiri mwenzake kwa yale ambayo sheria inatoa, yani ruhusa ya kusubiriana, basi watu wavumiliane. Ndoa haidumu ikiwa hapana subra, lakini subra pia iwe katika yale ambayo yanasubirika. Asante.
Jazakallah khair, barakallahu fik. Sheikh Salim.
Nasaha zangu kwetu sisi na vile vile vijana wepya katika ndoa. Kwa kweli kwenye ndoa ndo kama hivyo, kuna mambo mingi yanatokezea. Kwanza huyu ametoka kwao na tabia nyingine, na huyu mwanamume ametoka kwao na tabia nyingine.
Bila shaka.
Kwa ina maana wakija wakikaa pamoja, kila mtu ana tabia zake. Kwa mpaka zije zilingane zile tabia itachukua muda. Kwa hiyo pale ikiwa ndoa ndo kwanza mpya, basi hupenda sana mimi kwa nasihi vijana washikamane na maneno mawili. Neno la kwanza, ukijihisi hapa mimi nishakosea, basi ukimbilie kusema samahani. Samahani, hapa nimekosea bwana.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa sababu ile kauli yako ya samahani, mwanamke ni mtu wa kukopi. Ina maana wewe ukimwambia leo yeye samahani baada ya kumkosea, na yeye kesho atakuja kuteleza akosee, akimbilie mbio mbio kukwambia samahani.
Anaridhika
Subhanallah.
Na vile vile sisi wanaume tusio wagumu kutamka neno nikamwambia samahani mimi mwanamke tena
mwanamke naendeshwa na mwanamke
Rijalu qawamun.
wewe, yani mkonyewe wewe na yeye tu hamna chochote. Pengine ukimwambia samahani ulimi wako utakatika au sikio litadondoka, hiyo kesi haiwezekani. Lakini ni neno samahani dogo tu, samahani, na ukimwambia uhakikishe siku naye akikosea mbio atakimbilia naye kukwambia samahani, kwa maisha atakuwa na vizuri.
atakwambia
Neno la pili, asante, ambalo hilo watu wengi wamelisahau. Mke umetoka umekwenda zako kwenye majukumu, umerudi, mke kishapika chakula kakuwekea juu ya meza, katumia jitihada kule jikoni, kapigwa na jua,
wakati muda
Kaungua.
joto pengine anapika kwenye kuni, kajikata huku, hadi mradi Tafrani, alafu kaandaa chakula kakuwekea, unakuja mwanamume unakula afu unaondoka, hata ile asante hakuna.
kajikata.
Asante mke wangu kwa kuniandalia chakula. Umekuja kitanda kisha tandikwa, kushafukizwa chumbani, asante mke wangu kwa kufukiza. Lakini mtu anaona si ndo lazima afanye, asante ya nini? Hii ni wajibu wake kufanya. La, sio wajibu, hata kama ni wajibu wake sawa, lakini kafanya kitu kizuri, mpe asante. Kama asante ya mdomo, asante ya zawadi. Na ukimwambia hivyo asante, uhakikishe siku wewe utakuja na kitu kidogo tu, pengine pipi ya mke wangu, hii zawadi yako, naye pia atakuwa mwepesi kukwambia asante.
Asante.
Kwa haya maneno mawili, asante na samahani, yanajenga sana mapenzi. Mume atakuwa anampenda mke na mke anampenda mume,
ambayo itakuwa ni kizuizi cha kupeleka huko kwenye talaka. Hawatofika kwenye tena jambo la talaka.
Hawatofika huko ikiwa maneno mawili yanatembea ndani ya nyumba, mpaka wale watoto watakulia katika baba kitu kidogo tukafanywa, akamwambia mama asante.
Mashaallah.
Sasa tunaiga.
Baba leo kachelewa kurudi, mama kakasirika, akamwambia samahani. Kwa hiyo watoto wanajengeka na ile, ina maana na wao wenyewe wale watoto ikitokezea wamekwaruzana, samahani, basi asante. Akipewa kitu asante, kwa inajengeka ile katika mujtama wa watoto.
Mashaallah. Mashaallah, mafunzo mazuri, nasaha nzuri Shekhe. Mimi wa mwanzo kuzichukua hizo, inshallah tajitahidi kuzifanyia kazi, na tunawaambia vile vile watazamaji wetu kwamba yote yaliyozungumzwa hapa ni mambo muhimu katika kutunza ndoa zetu na jamii zetu kwa ujumla wake. Haya ni mambo ambayo yapo katika jamii zetu, tutachukulia ni mambo ya kawaida, ni mambo ambayo tukiachia yakakua yakamea, basi mbele huko tutarajie kupoteza vizazi ambavyo tunavizaa kwa sasa. Tunashukuru mashekhe kwa elimu yenu mlioitoa.
Barakallahu fikum.
Barakallah.
Allah awabariki, awazidishie mlichokitoa, awafungulie kila jambo la kheri, akuondosheni kila zito, akuruzukuni mapenzi, huruma, masikilizano katika ndoa zenu, na aturuzuku sote vizazi vilivyokuwa vyema.
Amin. Amin. Sote inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Kahawa ya Ramadhani, ambacho tulikuwa tukijadili ndani yake kadhia mbalimbali ambazo zimefungamana na talaka katika ndoa zetu. Ni matarajio yetu kwamba mumetusikia na mumefahamu maneno ambayo yameelezwa na mashehe wetu hapa. Muhimu kabisa, tunatarajia kwamba mtayafanyia kazi na mtaendelea kuzidumisha ndoa zenu kwa masikilizano, mapenzi na huruma, na mtakaa mbali na kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekihalalisha, lakini ni kitu ambacho anakikirihisha, hakipendi kitokezee, nacho ni talaka. Talaka ni kama bomu ambalo linakuja kutawanya ule mkusanyiko wa familia na kuleta madhara makubwa katika jamii kwa ujumla wake. Mwisho wa kipindi chetu cha leo ndio mwanzo wa kipindi kijacho biidhnillahi taala. Msiende mbali na channel yenu ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Tukutane tena kesho hapa hapa wakati kama huu katika Kahawa ya Ramadhani. Tunawakumbusha, ikiwa bado hamja subscribe, basi tunaomba msubscribe, like, mcomment na mshare ili mpate kila kilichokuwa kipya kutoka Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Masakumullahu bil khair wasurur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.